Hotelini, taasisi za elimu na afya KUDHEIHA kimetishia kuandaa mgomo ikiwa wizara ya elimu haitatekeleza mkataba wa maelewano wa mwaka 2017 na 2021. Kwa mujibu wa chama cha KUDHEIHA, mahakama ilitoa agizo kwa baraza la ushauri la vyuo vikuu miezi 11 iliyopo ama iliyopita ili kutekeleza mkataba huo.
Solidarity forever.
Chama cha wafanyikazi wa nyumbani, hoteli, taasisi za elimu na afya KUDHEIHA kinaitaka serikali kuashiria ni lini itatekeleza mkataba kuhusu malipo ya malimbikizi ya mishahara ya jumla ya shilingi bilioni 7.2 kwa wanachama wake.
There has not been communication about from the ministry, IPCCF, indicating on how we are going to be paid our money since our CBA 2017-2021 was signed and registered by Industrial Court. That our CBA for 2017-2021 needs to be financed with 7.2 billion shillings. And that those are arrears because the CBA is already expiring on the 30th of June 2021.
Chama hicho kinatishia kuandaa mgomo ikiwa wizara ya elimu haitatekeleza mkataba wa maelewano wa mwaka 2017 na mwaka 2021 kati ya vyuo vikuu na chama hicho.
Kama hiyo pesa haitakuwa kwa akaunti zetu by 30th of June, wafanyikazi wa universities wako na jukumu na wako na haki ya kutenda yale yanatakiwa kutenda kikatiba. Na katiba yetu inakwambia section 41, lazima tuendelee na majadiliano, na wakati majadiliano itakuwa haiwezi kuendelea, kuna kitu kinaitwa right of strike. Sisi hatutaki kwenda mgomo, lakini tunadai haki yetu, na haki yetu ni 7.2 billion shillings. Sisi tuko na haki ya kwenda mgomo wakati wowote, na tutafuata taratibu yote ile inatakikana kikatiba. Kwa hiyo tunapeana notice ya kwamba ikifika tarehe 30 na tujalipwa 7.2 billion shillings, tutafuata katiba.
Chama hicho pia kinapinga hatua ya serikali ya kusitisha nyongeza ya mishahara kwa watumishi wa umma kwa muda wa miaka miwili.
Ministry and the universities have been able to pay 6.6 billion shillings. We are worried. We are worried that with the emerging issues of SRC, that our CBA for 2017-2021 needs to be financed with 7.2 billion shillings. And that those are arrears because the CBA is already expiring on the 30th of June 2021.
Juma hili, tume ya mishahara na marupurupu ya watumishi wa umma ilitangaza kwamba wafanyikazi wa serikali hawatapata nyongeza ya mishahara kwa miaka miwili ijayo. Tume hiyo inasema hatua hiyo imeshinikizwa na hali ngumu ya kiuchumi katika juhudi za serikali za kupunguza gharama ya kuwalipa wafanyikazi wake mishahara, huku walimu na maafisa waliochaguliwa wakiathiriwa zaidi.
To release resources for investment in the priority areas, the wage bill to revenue and to GDP ratios must take a trajectory towards achievement of the target ratios.
The fact that COVID pandemic has hit us very hard as a people, and it's during these moments that we have to engineer new ways of finding solutions.
So when government is proposing that perhaps we should think of withholding increments for 2 years, don't go to war with government. It will not result in anything. Because you fight a war that will end with something.
Chama cha KUDHEIHA kinataka vyuo vikuu vya umma viwe na uhuru wa kubuni tume za kudhibiti kanuni za leba kuambatana na katiba. Wakati huo huo, chama cha KUDHEIHA kimeitaka serikali kukadiria kuongeza pesa zinazotengewa vyuo vikuu kuviwezesha kutimiza majukumu yake ya kifedha.
We are no longer increasing the capitation, instead they are decreasing the capitation of the universities.
This is the wrong approach. This is the wrong way of doing things. And this is all done without public participation from the stakeholders.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Jackie Wambiru.